Waislamu wametakiwa kuyaishi waliojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani mwezi huo ni chuo cha mafunzo elekezi ya jinsi ya kumuishia Mwenyezi Mungu na jamii kwa ujumla. Rai hiyo imetolewa leo Machi 21, 2026 na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Mustafa Rajabu wakati wa sala ya Idi el Fitri iliyoswaliwa katika msikiti wa Gaddafi jijini humo.
Si afanyike tu katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, la, hichi ni chuo ndugu zanguni, twendeni tukaishi nayo, tukaitekeleze na kuidumisha na kuihamasisha na kuihubiri amani na imani tulivyovipanda katika nafsi zetu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isiwe tu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ukamwambia mtu anayekuchokoza mimi nimefunga, au katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio inatakiwa zaidi kudumisha. Tunasoma haya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini matumizi yake tukayatumie katika miezi mingine 11 inayokuja.
Aidha, Dr. Rajabu akayataja baadhi ya yaliyofanywa na waumini hao wakati wa mfungo wa Ramadhani.
Idha kana yaumu siyami ahadukum, pindi anapokuwa anaishi mmoja wenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa saumu, fala yarfuth wala yaskhab, asiseme seme maneno machafu, upuuzi, propaganda zisimshughulishe, wala asitukane, wala asizue, wala asifanye aina ya machafuko haya na yale ambayo huenda yakaharibu saumu yake, ikaonekana tu maskini mtu huyo kashinda na njaa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetukataza hayo anasema, wa in shatamahu ahadun au saba, endapo yoyote kipindi cha mfungo wake akamtukana au akamshutumu katika mambo pengine hanayo, basi kinachotakiwa huyu anayetukanwa, huyu anayefanyiwa maudhi, asirejeshe maudhi yake, atulie katika imani yake na amani, amwambie yule anayemfanyia maudhi hayo, yule anayetaka kumvurugia amani ya saumu yake na imani ya saumu yake, amwambie inni saimun, inni saimun, inni saimun, akhafu an ubtila saumi, hakika mimi nimefunga bwana, hakika mimi niko katika mwezi wa imani na amani, sitaki kuiharibu imani na amani ya saumu yangu, kwa sababu Nabii Muhammad anasema asiyamu junna, saumu ni ngao, saumu ni ulinzi wa kuhakikisha wewe ndugu Muislamu unaendelea kudumisha imani ili upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unatakiwa uendeleze kudumisha amani katika mujtamaa, katika jamii, katika familia na hata katika nchi yako unaishi.
Nje ya msikiti wa Gaddafi baada ya sala hiyo ya Idi, mbunge wa viti maalum kupitia watu wenye mahitaji maalum Isha Msantu Mduya, ambaye ni miongoni mwa waumini waliosali katika msikiti huo, mjumbe wa halmashauri kuu JUAKITA Dodoma mjini Johan Tonga, wakawa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa niwatakie Waislamu wote heri ya Eid al-Fitri, tusherekee kwa amani na utulivu, lakini pia nawaombea kwamba katika yale yote tuliyofanya ndani ya Ramadhani, dua zetu, sala zetu, funga zetu na kila jema Mwenyezi Mungu apate kulipokea. Lakini pia tukiangazia mawaidha aliyotoa shehe wetu leo kwamba tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, hivyo niwatakie kwamba tusherekee kwa amani, kwa utulivu, tukidumisha amani ya nchi yetu, lakini pia kila mwananchi aweze kuwa na furaha.
Watu tumesisitizwa kwamba tuendelee kama tulivyokuwa tukiwa kwenye swaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yale yasiyompendeza Allah Watu wasiyafanye. Kwa hiyo tuwe na mwendelezo tulivyobadilisha tabia na mwenendo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa watu wema, watu wenye heri. Kwa hiyo mimi naomba sana ndugu zangu, kama tulivyokuwa tumejirekebisha, watu wameacha maasi. Kwa hiyo na hata hapa msikitini shehe wetu ametuambia hivyo kwamba tuwe na tabia njema kama tulivyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendeleze hayo na tusherehekee sikukuu ya Eid al-Fitr kwa usalama zaidi na bila vurugu zozote. Tuwe na upendo, tushikamane. Mtu ambaye unamwona jirani yako na yeye unampa sadaka kidogo, ili wote tuweze kufurahi kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zabibu Juma Mtoro. Leo tumesali Idi al-Fitr. Kwa kweli shehe tumemsikia yote aliyozungumza, tumeyasikia. Na kweli watu tumesali wengi na tunatamani kila siku hivyo hivyo. Lakini kutokana sisi binadamu basi unakuta kwa mfano kama leo tumesali watu wengi, kesho itakuwa hakuna watu wengi. Ila kutokana na maneno ya shehe aliyotuambia na tayari binadamu wote tuliokuwa tumefika msikitini hapa kwamba tuyajalie yawe kama vile tulikuwa tumeambiwa na shehe. Na Mwenyezi Mungu napenda kuwasihi binadamu wenzangu, wananchi wenzangu kwamba aliyosema shehe lazima tuyazingatie. Manake mengi leo watu wengi tumefunga Ramadhani, kila jambo letu tulikuwa tumefunga. Lakini sasa kufunga kwetu kote tumefunga kwa njia za heri na baraka. Lakini sasa leo tumefungua, basi tuendelee hivyo hivyo. Leo tena tusitoke hapa tena yale maasi tena tunaanza maasi tena yanarudi tena kama kawaida. Tumeomba dua, tumesali sana, tumefunga kwa muda mwezi mzima. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote kwa umoja wetu kwamba kila tulilofanya kwenye mwezi wa Ramadhani tuendelee nalo hivyo hivyo.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.